Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila ya darasa zetu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri, tuwe ni wenye kutekeleza hizi darasa na zitufae na tuzifanyie kazi inshallah. Leo katika silsila ya darasa zetu nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Jinni. Suratul Jinni ni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Hii ndio inaitwa Suratul Jinni. Sasa ukiota ndoto kama unasoma hii Suratul Jinni, tafsiri yake ni nini? Nini maana yake? Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto lakini hawajui tafsiri ya ndoto zao. Sasa mimi nimekuletea tafsiri hapa ili upate kujua tafsiri ya ndoto ambayo wewe utakapoota ndoto kama unasoma sura hii. Sawa? Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jinni, basi maana yake ni nini? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul jinni asuma min sharril jinni. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul jinni, kama vile mtu anasoma suratul jinni. Ukiota ndoto kama unasoma suratul jinni, basi asuma min sharril jinni, mtu huyo atakingwa na shari za majini. Ina maana utakapokuwa umelala usiku ukaota ndoto katika usingizi wako kwamba unasoma Suratul Jinni, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na majini. Majini wabaya hawatoweza kukudhuru, na wala hakuna kiumbe chochote kibaya hakitoweza kukudhuru. Sote tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi Allah anasema mwenyewe sikuwaumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa wote lengo lao la kuwaumba ni kuja kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ni maneno ya Allah mwenyewe anasema. Kwa utakapokuwa umeota ndoto kama unasoma Suratul Jinni, basi maana yake wewe asuma min sharri jinni, utakingwa kutokana na mashari na shari za majini, hawataweza kukudhuru majini. Sisi wanadamu tunaogopa majini kwa sababu hatuwaoni, lakini bila shaka majini wanatakiwa sisi ndio tuogope, kwa sababu sisi tunajua vitu vingi sana kwenye Qur'an. Sasa wanadamu sisi tumekuwa na wasiwasi na tumekuwa na mashaka na viumbe majini kwa sababu wale hawaonekani kwa macho ya kawaida, hatuwezi kuwaona, na ndio maana sisi tunaogopa. Lakini bila shaka mwanadamu ni bora kuliko jini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa ushahidi kuna suratu Al-Isra, Allah anasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah anasema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tukampa uwezo mwanadamu wa kutengeneza vitu vinavyotembea baharini mpaka angani. Kisha warazaknahum min at-tayyibat, tukawaruzuku katika vitu vizuri, wale vitu vizuri, vyakula vitu vizuri, wapande ndege, vitu vizuri. Kisha anasema Allah wafadhalnahum, na huyu mwanadamu tukamfanya bora ala kathiri mimman khalaqna, kuliko viumbe wengi tuliowaumba katika ulimwengu. Tafdhila, mwanadamu ni bora zaidi. Kwa binadamu ni mtu bora zaidi kuliko jini. Sasa sisi tunaogopa majini kwa sababu hatuwaoni, hali ya kuwa sisi wanadamu ni bora kuliko majini. Sasa ili uepukane na shari za majini, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Jinni, basi wewe Mwenyezi Mungu asuma min sharril jinni, Allah atakukinga wewe kutokana na shari za majini. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tuote ndoto za kheri, tusiote ndoto za shari, kwa sababu ndoto za shari ni ndoto mbaya sana, lakini ndoto za kheri ni ndoto nzuri na ni ndoto zenye baraka sana. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.